Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, shughuli imemalizika hapa na nataka kufahamu sum up ya tukio zima, namna ambavyo Ahmed analiona limekwenda, kwa maana ya meneja habari na mawasiliano wa Simba. Acha tusogee na tuzungumze naye mawili matatu ili tuweze kupata sum up ya hiki ambacho kimeweza kujitokeza hapa. Anapata picha na wadau wawili watatu na kadhalika, lakini na sisi tutapata nafasi ya kuzungumza naye wala mawili matatu tuweze kufahamu tathmini yake ya tukio zima na namna ambavyo wana Simba wameweza kulipokea. Ahmed, habari ndugu yangu, na pole na hongera kwa tukio la leo.
Asante sana bana. Asante sana.
Na unaweza kuelezeaje sum up yake, umeona mapokezi ya namna gani na tukio limekwendaje?
Ya tukio limefana sana. Dhamira yetu ya kuifanya Dar es Salaam ipige kelele hii leo imefanikiwa pakubwa. Dar es Salaam imesimama, Temeke imesimama, Chang'ombe maduka mawili imesimama, na hiki ndio kitu ambacho tulikuwa tunataka. Nachokitaka sisi ni kuambia watu kwamba Jumapili tarehe 17 tuna mchezo mkubwa, na niseme tu kwamba kampeni yetu tumezindua kwa kishindo kweli kweli, jambo limeenda vizuri na huu ni mwanzo. Leo ni Jumanne, bado tuna matukio mengi ya kufanya. Lengo ni kila mwana Simba aguswe na kile ambacho tunataka kukifanya na hatimaye afanye maamuzi ya kuja uwanjani tarehe 17.
Binafsi natarajia kukiona hiki kikiendelea kwenye matukio yote, ikiendelea kuwa hivi na wana Simba wakaitika kweli kweli. Unauona mwanya wa Pirates kupata pumzi hapa kwa Mkapa?
Haya ndiyo yatakuwa maisha yetu ya kufurahi. Ninachokitaka sisi wiki moja kabla ya mchezo mkubwa tunacheza na kufurahi, tunatengeneza kabisa morali. Mpira sisi yanaenda kuwa ndiyo maisha yetu. Maisha haiwezi kuwa siku ya mchezo tu ile mje mshangilie mwondoke. Tunashangilia wiki nzima kuelekea kwenye siku ya tukio. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hamasa hii ukishawatia watu ndimu kwenye hatua kama hii, inabaki kazi ndogo tu ya kumalizia mechi ya mwisho, siku ya mwisho. Kama watu wanaweza kushangilia kitu kama hiki ambacho hakuna ushindani wala nini, vipi tukija kwenye mchezo? Maana yake ni kwamba tunatengeneza kizazi, tunatengeneza mashabiki wenye mzuka ndani ya dakika 90 za mchezo.
Na Ahmed, mwisho tu tumalizie hivi, Simba ni klabu kubwa, tumeona kwenye kuruhusiwa mashabiki 60,000. Kwa tukio hili umepata picha mpya ya ukubwa wa Simba, pengine tofauti na vile ulivyokuwa unadhania.
Simba ni kubwa sana, na hili tukio haliishii tu hapa Tanzania. Hili tukio linafika mpaka CAF. CAF anaona ni kwa namna gani, sababu biashara ya CAF ni mpira. CAF haipendi klabu fulani nyonde nyonde hivi imezubaa zubaa hivi kama inakaribia kufa, amna. CAF anataka timu fulani imechangamka hivi ili biashara yao iende vizuri. Unaona kwenye mechi zao kuna wadhamini Toyota, TikTok, sijui na nini, wale wote ni kwa sababu ya biashara ya mpira. Sasa biashara ikiwa imechangamka, ikiwa ina engagement kubwa, maana CAF anavutiwa zaidi. Na hiko ndicho ambacho Simba tunakifanya, ni kufanya mpira uwe unavutia zaidi, ni kufanya mpira uwe umechangamka zaidi, ni kuifanya Simba iwe midomoni kwa watu siku zote. Leo tunafanya shughuli hapa. Daladala ngapi zimetoka Tandika kwenda Kariakoo kwenda Posta, watu wameona hapa. Hata ambao walikuwa hawafahamu kama tarehe 17 kuna jambo, wameona na wanauliza kuna nini. Maana yake ni kwamba sisi kampeni yetu imefanikiwa, ni kuifanya Simba izungumzwe, kuifanya watu kila kikaa naiona Simba. Leo Temeke nzima wameiona Simba, kesho Kigamboni feri yote wanaiona Simba, kesho kutwa UD kote wanaiona Simba. Maana yake ni kwamba tumefanya Simba iendelee kuonekana machoni mwa watu, kufanya Simba iendelee kuwa maarufu. Na hiyo ni kwa hapa ambao wanaona kwa macho, bado kwenye mitandao, bado kwenye vyombo vya habari, Simba inakuwa popular everywhere, na hiyo ndio ambayo sisi tunataka. Brand ikishakuwa maarufu, maana yake unaweza kwenda kufanya biashara kiurahisi kwa sababu tayari una kitu kinachouzika.
Ahmed, nikushukuru sana na nikutakie mapumziko mema.
Asante sana.
Shukrani sana. Huyu ni meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally akitoa tathmini ya namna ambavyo tukio zima limekwenda hapa maduka mawili maeneo ya Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam. Mimi ni mwamuzi wa kati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera hapo ni King Mweta. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito.
Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.